Tulikuta shule za msingi sita katika kata hii. Tulikuwa na shule ya msingi Dongo, Kilindoni, Kilimahewa, Tereni, Msufini na Bwejuu. Uongo uongo? Lakini shule hizo ndugu zangu zilijengwa miaka ya 2000, hali yake ilikuwa dhaifu hali. Mkaniambia tunataka mabadiliko katika miundombinu ya shule. Ndugu zanguni, naomba niwathibitishie shule hizi zote sita zimefanyiwa ukarabati, tumeongeza miundombinu na hali iliyokuweko sasa sio ile ya mwaka 2020. Uongo uongo? Mimi nitakuja kuuza maneno hapa. Lakini naomba niwaambie shule hizi toka tupate uhuru mpaka mwaka 2000 ni miaka 60. Tumeelewana vizuri? Ukichukua miaka 60 ukigawanya kwa shule sita, kila baada ya miaka 10 ilikuwa inajengwa shule hii. Sasa leo niwaambie, ndani ya miaka 5 tumejenga shule mpya kabisa ambazo zilikuwa hazipo kwenye ramani ya Mafia zifuatazo. Tumejenga shule mpya kabisa katika eneo la Mlambani. Ipo haipo? Inafanya kazi haifanyi kazi? Tumejenga shule mpya kabisa katika eneo la Sikula. Ipo haipo? Inafanya kazi haifanyi kazi? Lakini tumejenga shule mpya kabisa kule Vunja Nazi. Ipo haipo? Inafanya kazi haifanyi kazi? Sisi tutauza maneno shehe. Sisi tunataka watoto wetu wapate taaluma. Elimu ndio kila kitu katika ulimwengu huu. Sisi moyo. Hiyo upande wa shule za msingi. Lakini pale Dongo pale tumesema sisi watoto wetu wenye mahitaji maalum wana changamoto kubwa sana. Ukipata mtoto mwenye ulemavu ni lazima umsafirishe nje ya wilaya ya Mafia, umpeleke Uhuru Mchanganyiko, Patandi huko na maeneo mengine. Ndugu zanguni, tumeboresha shule ya Dongo. Tunakwenda kuijengea miundombinu ya mabweni ambayo tumeshaanza, tunamalizia hivi sasa. Watoto wetu wenye changamoto za ulemavu watasoma hapa hapa Mafia. CCM oye. Twende sekondari. Wakati mwaka 2020 tunaingia madarakani, kata hii ya Kilindoni ilikuwa na sekondari hii ambayo ni hiyo hapo nyuma. Tumeelewana vizuri? Na miundombinu yake ilikuwa ni michache. Lakini leo nendeni mkaangalie miundombinu iliyopo kwenye sekondari yetu ya Kilindoni. Ni zaidi ya mara mbili ya ile iliyokuwepo hapo awali. Udahili wake umeongezeka maradufu. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Mafia anayepata fursa ya kwenda sekondari ni lazima aende sekondari. Lakini tunafahamu hizi ni shule za sekondari za kata, wanasoma watoto katika kata husika. Watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu kutoka Msufini, Kilimahewa, Bondeni Pwani kuja wapi? Kuja huku. Tumeelewana vizuri? Kila siku watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu, wakati wa masika, wakati wa jua kali, watoto wetu walikuwa wanapata shida kubwa. Niseme nisiseme? Tumekwenda kujenga shule ya sekondari mpya kule Rapta. CCM oye. Hiyo shule hiyo kujengwa hiyo na kupata jina hilo, nini maana ya Rapta? Mnajua nini maana ya Rapta? Basi kivuruge mmoja ndo kaleta hilo jina la Rapta. Alafu kesho nataka mkampigie kura awe diwani. Hawezi kuwa diwani kwenye kata hii. Akatafute kata aliyozaliwa na mama yake na babake awe diwani huko, sio hapa. CCM oye. Ndugu zanguni, sekondari tumejenga sekondari ya ngapi? Ya pili. CCM oye. Lakini nikasema haitoshi. Kwa kata ya Kilindoni yenye wakazi zaidi ya 25,000, yenye shule za msingi sasa hivi zimetoka 6 kuwa 9. Tunaelewana vizuri? Tumetoka shule za msingi 6 zimekwenda kuwa 9. Tafsiri yake wanafunzi kwa kata hii ni wengi sana. Tunajenga shule mpya ya amali katika kijiji cha nini? Cha Dongo. Fedha zimekuja tayari milioni 528, kazi inaendelea. Tunataka mpaka kufika mwisho 2025 shule ikamilike, 2026 watoto wetu wanakwenda kusoma elimu ya amali pale Dongo. Nipigieni makofi na waambie ukweli. Hatukuja kuuza maneno, tumekuja kutafuta maendeleo. Hatukuja hapa kufanya utapeli.
Tumekuja hapa kuleta nini? Kuleta maendeleo. CCM oye! Twende afya. Nasema kwa muktasari kwa sababu dakika zenyewe 10, sio? Twende afya. Hospitali yetu ya wilaya si mnaijua? Mnaijua hamuijui? Hospitali yetu ya wilaya, miundombinu iliyokuwepo mwaka 2020 kila mtu alikuwa anaijua. Ndani ya miaka 5 hakuna chochote kilichofanyika ndani ya hospitali yetu ya wilaya. Naogopa. Kulikuwa hakuna miundombinu yoyote iliyoongezeka. Ndani ya miaka 5 vitu gani tumefanya? Tumejenga jengo la ICU. ICU ni Intensive Care Unit. Kwa hao wabunge waliokuwepo hapa waliokuja, hakuna mtu anayejua lugha hiyo hata mmoja. CCM oye! Lakini tukajenga jengo la pili, emergency ward. Hawezi hiyo. Tukajenga jengo lingine la tatu, maternity complex. Hivyo vitu vinahitaji utaalamu, vinahitaji mtu aliyeenda shule, lakini vinahitaji mtu aliyeaminiwa na serikali. Wabunge wote wakishindwa uchaguzi waga wanapata nafasi mbalimbali serikali. Inaogopa mwenzetu kapata, ana matatizo gani? Watu wakigombea wakishindwa waga wanapata nafasi. Mimi niligombea 2015 hapa, sio? Nikashindwa, sio? Nilichaguliwa kwa nani? Hao wengine walichaguliwa. Wana matatizo gani? Hawafai. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, tumeongeza miundombinu hiyo hospitali, lakini kubwa kuliko yote, ndugu zanguni, tunakwenda kubadilisha hospitali yetu ya wilaya kwenda kuwa hospitali ya rufaa. Kwa kufanya jambo gani?
Dakika 10 kamili zimekwisha. Dakika 10 kamili zimekwisha.
CCM oye!
Kwanza naomba kuuliza, naweza kuruhusiwa kuuliza swali lenye kipengele A, B na C?
Swali moja, mtu mmoja. A na B na C ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante mwenyekiti. Swali langu nauliza kwamba Mheshimiwa mbunge uliyemaliza muda wako, tunashukuru Mungu kwanza umetutoa ushamba. Hatukuwahi kupata naibu waziri Mafia. Tunashukuru sana. Lakini pili, hufanani na waliopita na hata atakayekuja. Kwa sababu aliyepita Mheshimiwa Dau.
Uliza swali, uliza swali.
Sawa.
Swali lako nini?
Asante.
Dakika moja inapo.
Asante. Swali langu Mheshimiwa mbunge uliyemaliza muda wako, ukiachana na haya yote mazuri uliyotufanyia, je, umetuandalia matamu gani zaidi ya haya? Tumegea leo kidogo tu mawili matatu. Asante.
Dakika
CCM oye! Rekebisha na kuibadilisha hospitali yetu ya wilaya kutoka kuwa hospitali ya wilaya kwenda kuwa hospitali ya nini?
saa 8 dakika 5.
Ya rufaa. Uwepo wa miundombinu iliyotaja ya maternity complex, emergency ward pamoja na intensive care unit ICU inatupelekea huko. Lakini huwezi kuwa na hospitali ya rufaa bila kuwa na mtambo wa kuzalisha oxygen. Hivi sasa tunapozungumza, shughuli inayoendelea katika hospitali yetu ya wilaya ni kutengeneza mtambo utakaozalisha oxygen. Tafsiri yake nini? Tukiwa na mitungi, tukiwa na mtambo wa kuzalisha hiyo gesi, utakuwa unasambazwa bomba katika wodi zote. Badala ya kuwa na mitungi ambayo tunapeleka na kurudisha kila siku kujaza, mtu atakuwa anakonyoa au anafungua gesi ina flow kwenye wodi, inaingia kwenye zile mashine za kuwekea kwenye pua na mdomo, na mtu anapata hewa moja kwa moja. Sambamba na hilo, tafsiri yake vituo vyetu vya afya sasa vitakuwa vinalishwa na mtambo ambao uko wapi? Uko hapa halmashauri. CCM oye! Kwa hiyo huko ndugu zangu ndiko tunakokwenda, na hayo hayawezi kufanywa na hawa watu wa kawaida. Hayo yanaweza wakafanywa na mbunge mtaalamu aliyebobea katika taaluma mbalimbali, na huyo si mwinginewe ni Kipanga. CCM oye! Jingine ndugu zangu nataka kusema, kuna watu wamejisifu hapa, wameleta meli MV Kilindoni 1 iliwasili Mafia tarehe 1 mwezi wa pili 2021. Wakati huo mbunge nani? Kama mtu alikuwa bingwa wa kusimamia, Singekuja 19, singekuja 20 basi. Kwa nini ije 2021? Kashindwa kazi. Na mlipogundua kwamba kashindwa kazi mkamuondoa. Ndugu zanguni, ukitaka kumuondoa mwendawazimu inabidi umfukuze na makopokopo yake. Ndio keshaondoka huyo. Na hatuna historia ya kurudisha mbunge aliyefeli hapa. Tunayo historia hiyo? Alianza Kibayari, alivyofeli kaondoka. Abdu Masiko alivyofeli kaondoka. Si ndio? Akaja nani tena? Bibi Titi alianza mwanzo huko. Sawa? Akaja Kimbau alivyofeli alirudi hapa. Buji huyo nani? CCM oye. Naomba niwaambie ndugu zangu, hii Kilindoni sio? Mlikuwa na barabara hapa ya lami ilijengwa na Buji. Naogopa. Ilijengwa na nani? Na Buji. Ilikuwa na mataa barabarani. Alishindwa hata kuweka taa za barabarani. Utaweza kujenga? Utaweza kuleta meli? Tunaona vizuri eh? Kwa hiyo msisikilize maneno ya uongo. Niseme nisiseme? Ndugu zangu, tuna kivuko cha pili. Tuna kivuko cha pili. Aliyesema wakati anapokea sijui nani, meli imekuja 2021. Mbunge Kipanga, utapokeaje wewe? Inakuhusu? CCM oye. Tuna kivuko cha pili kiko 68%. Anayetaka hata leo ukifika Dar es Salaam niambie. Aidha nitakupeleka au nitakupa mtu afanye nini? Akupeleke. Ndani ya mwaka huu. Tumesema utekelezaji wa ilani ni miaka mingapi? Mitano. 2020 mpaka 2025. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 25 umeisha. Unahukumuje leo?
Amina.
Unahukumuje kwamba akashindwa miaka mitano? Ndugu zangu, ni kivuko chenu kabla ya mwisho wa mwaka huu kitakuwa hapa. Nani wewe? Nani wewe? Barabara yenu hii Kilindoni na Simkumi imeanza kujengwa jana. Kaka miaka mingapi? Yeye kaka miaka mingapi?
Mitano.
Alijenga japo nchi hizi.
Kuuliza ndugu mgombea, ukiwa ni mbunge uliotawala miaka mitano.
Na naibu waziri.
Naibu waziri.
Simalizie.
Swali liko hapa.
Sema nusu nusu na.
Nashukuru umetujengea mashule, watoto wetu wanasoma tena mengi sana. Sasa tupo katika kero ya ajira. Watoto wetu hawana ajira, wakazi wa Mafia.
Ni kweli.
Ajira ukisikia basi ametoka bara na sio mzaliwa wa Mafia. Unatuahidi nini katika hili swala?
Sisi serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali makini sana. Na tunasema hauwezi kukinga bila kunini? Kutibu. Tunaona vizuri? Au wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Mheshimiwa Rais na sisi wasaidizi wake tumesema tutafute kinga, tusitafute tiba. Swala la ajira ni changamoto sio ya Mafia peke yake, sio changamoto ya Rufiji, Bagamoyo, Kisarawe. Ni changamoto ya Tanzania, ni changamoto ya ulimwengu mzima. Huko duniani wanasema unemployment. Nipigeni makofi kwa kuongea Kiingereza. Wengine wote watakaokuja hapa hamna Kiingereza. Elimu zenyewe za kuungaunga. CCM oye. Tumeelewana vizuri eh? Kitu gani serikali ilichofanya? Tuliona kuna changamoto katika mfumo wetu wa elimu. Mwaka 2023 tumebadilisha sera yetu ya elimu. Sasa hivi tuna sera mpya ya elimu ya 2023. Sasa tumebadilisha sheria, tumebadilisha mitaala. Katika sera hii mpya ya elimu, elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Shule za msingi tutasoma mpaka darasa la 6, baadaye watoto wote watakwenda form 1 mpaka form 4. CCM oye. Na mchakato huo, mkakati huo umeanzia mwaka jana 2024. Tafsiri yake mtoto aliyeanza darasa la kwanza mwaka jana atasoma sekondari, atasoma shuleni mpaka miaka 10, 6 msingi, 4 sekondari.
Tulichofanya upande wa sekondari, kutakuwa na michepuo miwili, mchepuo wa elimu ya kawaida na mchepuo wa elimu ya ufundi. CCM oyee! Kwa kulingana na jinsi ulimwengu unavyokwenda, hao wa mchepuo ya ufundi watakapomaliza tu form 4 watapata vyeti viwili. Watapata cheti cha elimu ya kawaida, lakini watapata cheti cha elimu ya ufundi. Tafsiri yake hawa tayari watakuwa wameshaingia kwenye soko la ajira, aidha watajiajiri wenyewe au wataajiriwa au wataajiri wengine. Fani zaidi ya 60 zinakwenda kufundishwa kwenye shule zetu. CCM oyee! Kwa hiyo shule mojawapo inajengwa pale Dongo. Kwa hiyo tutasoma pale ufumaji, tutasoma uhunzi, tutasoma ujenzi, umeme, mekanika, everything you will get over there. CCM oyee! Kwa hiyo changamoto ya ajira tunaijua. Mkakati wa kwanza wa serikali ni huu wa kubadilisha mfumo wetu wa elimu. Mkakati wa pili ni kushughulikia wale waliomaliza sasa. Tunachofanya kitu gani? Ndugu zangu, ofisini kwangu nimeratibu vijana wote waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza certificate, waliomaliza diploma, waliomaliza degree, waliomaliza master, PhD. CCM oyee! Siko pale. Ikitokea fursa yoyote tunawaita, tunawaelekeza kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo ondoeni hofu, mkakati upo. Tutahakikisha wilaya hii vijana wake watakapomaliza shule tunawatafutia maeneo salama ya kupata ajira zao, lakini kuongeza pato la taifa. CCM oyee! Ndugu zangu, naendelea kwenye miradi ya maji, ipo mbalimbali ambayo imeshafanyika. Lakini vile vile nizungumzie swala la umeme. Kuna mtu amekuja kujinadi hapa kaleta umeme kwenye vijiji 20, uongo usiopingika. CCM oyee! Mimi wakati naingia madarakani hapa ni vijiji 15 tu ndio vilikuwa na umeme. Hapa tuna vijiji 23. Vijiji vingapi vilikuwa havina umeme? Lakini toka ulimwengu uumbwe haujawahi kufika umeme Chole, Juani na Jibondo. Leo naomba niwathibitishie umeme ushawaka Chole, na sasa tunapeleka umeme Juani, na umeme utawaka wapi? Jibondo. Nani huyo?
Dakika 5 zimekwisha.
CCM oyee!
Swali la tatu.
Kipindi Rais Mzee Magu kule chini Msufini kulikuwa kumesafishwa kwa niaba ya kujengwa shule, hospitali na soko dogo. Na mawazo yangu nahisi hivyo. Lakini baada ya kuondoka mzee, lile swala limekufa, hakuna mpaka sasa hivi. Je, mheshimiwa mbunge ambaye ulikuwa uko madarakani, maana kipindi kile nazungumza mpaka kipindi hiki, zile nyaraka zimekufa pale ofisini, lile swala limepotea au la? Tunaomba utujibu swali hilo.
Nisiseme. Ndugu zanguni, utaratibu wa uendeshaji wa serikali, halmashauri pamoja na miradi unaratibiwa na halmashauri husika kwa kuweka vipaumbele kwenye bajeti zake. Tumeelewana vizuri eh? Hivyo ndivyo inavyokuwa. Ndugu zanguni, mimi naomba niwathibitishie. Kuna vitu vingi nimevitaja hapa na nitaendelea kuvitaja. Vingi vimefanyika kwa jihadi au kwa jitihadi za serikali kuu, sio kupitia zile au kupitia hii halmashauri yetu kutokana na mapato yake ya ndani. Tunaelewana vizuri eh? Naomba nimfahamishe mheshimiwa mjumbe na wajumbe wengine wote, ni kweli tulikuwa na mkakati, na mimi ulikuwa ni mkakati wangu binafsi wa kuhakikisha eneo lile linapata hiyo shule, soko na vitu vingine alivyovizungumza. Lakini naomba niwaambie lile shamba ambalo tulikuwa tunataka kwenda kujenga lilikuwa ni shamba la kule Bombeni, wamiliki wake ni kule. Bado kulikuwa na utata wa hiyo mipaka na namna gani ile kazi pale inaweza kufanya, kwa sababu kulikuwa na mkataba baina ya yule mwekezaji na halmashauri kwamba eneo lile tulipime viwanja, na baada ya kupima viwanja viuzwe. Vile viwanja vikishauzwa, kuna asilimia itakuja halmashauri na iliyobaki itakwenda kwa yeye mwenyewe. Sisi asilimia yetu halmashauri katika vile viwanja tutakwenda kufanya hiyo development. Tumeelewana vizuri eh? Mchakato huo bado haujakamilika. Tatizo ni nini? Mimi niwaambie ndugu zangu, sijawahi kuwa mnafiki hata siku moja. Sina kawaida ya kumchukia mtu. Tunaona vizuri eh? Ndugu zanguni, tuna changamoto ya uongozi wetu wa kata. Tuna changamoto ya uongozi wa kata. Ndio wakwamishaji wa shughuli nyingi sana za maendeleo. Hata hizi shule tunazozitaja. Si nimesema hapa kuna shule ya Mlambani. Tuna shule ya nini? Watu waliikataa. Sawa eh? Tuna shule kule Vunjanazi.
Watu waliikataa. Nimesema kuna shule Sikula, watu waliikataa. Uongozi wenu wa nini? Wa halmashauri specifically. Nikisema specifically unaelewa? That is English. Specifically, yani maalum kabisa, diwani wenu wa kwanza. CCM oye. Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki kumwonea mtu wala sitaki kumpendelea mtu. Ni tatizo, ni kikwazo. Mnaona hata hayo majina hayo. Hiyo Raptor hiyo, pendekezo la kwanza ilikuwa iitwe Kipanga Secondary School. Akasema akatwe kichwa chake. On his dead body. Hakuna shule katika kata hii itaitwa Kipanga hata hii. Ndio mnasikia Raptor, Mlambani, Sikula, Sikula maana yake nini? CCM oye. Ndugu zanguni, katika baadhi ya miradi au mambo ambayo mbunge wenu amefanya, kulitokea kimbunga Hidaya hapa mwaka jana. Uongo uongo? Hao wote hapa waliokuja kutangaza majina hapa walikuwepo. Walikuwepo, hawakuwepo? Mliwaona? Mliwaona? Wanawataka nyinyi. Lakini mimi nilikuja na nilisema natoa mshahara wao. CCM oye. Lakini sote hapa tunapata madhira na madhara mbalimbali, misiba na vitu vingine. Ndugu zangu, kila unapopata msiba mbunge wako nipo. Nasikia na wao wameanza kuiga toka tulipoanza kampeni. Ile huwezi kuiga, ile ni ya Kipanga, ni brand ya nani? Ya Kipanga. That is unreachable. CCM oye. Wagonjwa mbalimbali tumekuwa tukisafirisha, wengi ni mashahidi. Wanafunzi wanapopata changamoto mbalimbali tumekuwa tukifanya kazi. Kambi, nilisema watoto wetu na jamii zetu haziwezi kugharamia kambi. Tutenge fungu halmashauri ya bajeti yetu kwa ajili ya kugharamia kambi za nini? Za watoto. Diwani kakataa. Diwani kakataa, hataki kutenga fungu. Lakini tunashuhudia posi hizi, posi mashine hizi wamepewa marafiki zake. Pesa mbichi inatoka kwenye posi zinakwenda wapi? Kwenye mifuko yao, na ushahidi upo. CCM oye. Nipigeni makofi na waeleza ukweli.
Dakika 5 zimekwisha. Ongea dakika 2.
Ndugu zanguni, mimi niliyesimama mbele yenu ni mbunge wenu, lakini nina nafasi ya pili, naibu waziri wa elimu, sayansi na sidhani hapa kama sidhani, sijui. Tumeelewana vizuri eh? Lakini nyinyi mnajua mapungufu ya kila mmoja wao. Tumeelewana vizuri eh? Waliokuwa wakishuka airport na kufunga vyoo kina hawapo hapa. Hawapo. Waliodhulumu shamba letu la Teleni hawapo hapa. Hawapo. Tumeelewana vizuri eh? Waliobiduka 2025 hawapo. Basi kesho wakibiduka. CCM oye. Ndugu zangu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa nimesimama mbele yenu wote hapa. Mimi ndo mzaliwa wa kata hii, wengine wote hawa wakuja tu. Ndugu zanguni, kesho wote tutoke twende tukamunge mkono nani? Kipanga, mtoto wa hapa hapa. Hawa huyu atakimbilia kule na huyu atakimbilia kule. Tunaona vizuri eh? Kesho nenda kachukue karatasi yako, angalia picha pale. Mimi sifanani na yoyote. Hakuna hata mmoja anayefanana na. Usihadaike, usifadhaike. Angalia picha pale ndugu yangu. Angalia jina pale chini, litaanza na surname. Sawa? Litaanza na surname. Sawa, kwa maana ya jina la ukoo. Jina kubwa kabisa Kipanga. Hata kama hujui kusoma picha utaiona pale juu. Ndugu yangu, nenda kaweke tiki yako pale chini. Utakuwa umechagua mbunge lakini umechagua waziri. CCM oye. Ambayo kwa hao wote haipo hiyo. Ni mimi tu. Ndugu zangu, nawaahidi upendo, uadilifu, uaminifu, uchapakazi na maendeleo ya nini? Ya Mafia. Haya tuliyoyaanza tunataka tuyaendeleze. Hakuna mtu hapa mwenye taaluma ya kuendeleza haya tuliyoanza kuyafanya. CCM oye. Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naomba kura zenu.